Ya, bwana, waamuzi wametangazwa na bodi ya ligi, wana mamlaka ya kuweza kuteua waamuzi, lakini pia kamati ya waamuzi wao ndo wanapitisha waamuzi wa mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa siku za hivi karibuni walienda hadi nje ya nchi kuleta waamuzi kutoka pale nchini Misri, lakini bado Simba alifungwa na Young Africans, ingawa lawama zilikuwa chache tofauti na waamuzi wetu ambao wamekuwa wakipewa nafasi. Wamepita waamuzi wengi sana, kina Ramadhani Kayoko akafanya mambo ya hovyo kabisa wakafungiwa. Amerudi tena leo, nitakwambia yuko sehemu gani, lakini pia kina Ahmed Arajiga wamewahi kupata nafasi mara nyingi. Ahmed Arajiga ndo amepewa sana nafasi ya dabi, awamu hii hajapewa. Lakini pia tumewahi kuona pia Jonesia Rukyaa, yule mwanamama alikuwa anapewa dabi, tumeona ubora wake, lakini pia Elly Sasii. Lakini taarifa ikufikie leo hii shirikisho la kabumbu Tanzania TFF limemtangaza Nasoro Mwinchui kuwa mwamuzi ambaye atasimama kutafsiri sheria 17 kwenye dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar. Nasoro Mwinchui ni mwamuzi mwenye umri mkubwa zaidi kwa sasa kwenye ligi yetu, lakini amepewa nafasi hiyo. Nitakwambia kwa nini amepewa nafasi, kriteria zipi wamezitumia. Lakini mwamuzi msaidizi ni Kasimu Mpanga kutokea pale Tanga, lakini pia Hamdani Said kutokea hapa Dar es Salaam. Fourth official amepewa Ramadhan Kayoko, ambaye jina la Kayoko wanasimba wakilisikia huwa wanakasirika sana, wanakumbuka matukio Kibu Dennis akipigwa katika eneo la box pale, na yeye akiwaambia haya, nyanyuka nyanyuka tuondoke. Simba alipigwa goli nyingi sana ile mechi. Alihusika Ramadhan Kayoko pale. Kwa hiyo leo Nasoro Mwinchui ametangazwa. Nasoro Mwinchui ni nani? Ni mwamuzi wa namna gani? Nimeona lawama, nimeona malalamiko. Nasoro Mwinchui amekuwa akihusika kwa makosa madogo madogo. Zaidi ni goli la offside analikubali, kadi labda alikuwa anahitaji kumpatia mchezaji fulani anashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye mara nyingi amekuwa akishindwa kuhandle pressure ndogo ndogo, hasa Simba au Yanga wanapocheza na timu zingine. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akizipa favor sana sana, amewapa Yanga favor. Msimu uliopita mimi na kumbukumbu nzuri sana, alichezesha almost mechi 7 za Yanga na zote Yanga alishinda kwa utata utata. Utata ulikuwa mwingi sana, lakini sio ile level ya kusema kwamba amewabeba waziwazi. Ni makosa ambayo huwa yanatokea na yanatokea kwa mwamuzi mwingine, lakini yeye kwa sababu alichezesha mfululizo alionekana. Lakini last season pia alipata nafasi ya kuchezesha almost karibia game 5 mfululizo za Simba na bado Simba alipata matokeo. Sasa kwa nini amepewa nafasi? Kwa nini amepewa nafasi Nasoro Mwinchui ambaye hayupo kwenye ile rank ya waamuzi waliochezesha dabi, waamuzi ambao wameitwa kwenda kuchezesha mechi mbalimbali hata zile za CHAN, hata kuitwa kuchezesha mechi za vijana under 17, mechi za timu za taifa, hata kuitwa kuchezesha CAF Confederation, hata kuitwa kuchezesha CAF Champions League, hata kuitwa kwenye AFCON, hata kuwa tu fourth official, lakini anapewa vipi dabi? Kipi ambacho kamati imeona pamoja na bodi ya ligi na TFF wameona wampatie Nasoro Mwinchui? Ina maana wanakwepa lawama kwamba wampatie mwamuzi ambaye pengine hana uzoefu na dabi, lakini ana uzoefu na ligi yetu kwa sababu amechezesha kwenye ligi muda mrefu sana. Lakini ni kwa sababu pengine hana rekodi chafu ya kufungiwa, kwa sababu ni mwamuzi pekee ambaye hana rekodi ya kufungiwa fungiwa. Pamoja na makosa makosa yake madogo madogo, huwa anatafsirika ni makosa ya kibinadamu. Yaani hajawahi kufikia ile level ya kuifanya timu fulani akaipendelea to the maximum mpaka watu wanashtuka kwamba huyu jamaa kawabeba huyu, kawabeba live live. Hana rekodi za kufungiwa. Kwa hiyo ndio inawezekana labda pengine TFF pamoja na kamati zimeona kwamba huyu anafaa kwa sababu hana hizo rekodi chafu kama waamuzi wengine. Ahmed Arajiga alifungiwa, tunafahamu mechi kadhaa alifanya makosa kwenye mechi za Simba na Yanga, lakini pia Ramadhani Kayoko ndo alifungiwa kabisa na watu walikuwa hataki kabisa kumuona kwenye dabi, aliharibu. Ameanza kuingia taratibu na ndio maana apewa fourth official. Elly Sasii kaharibu sana tuliona. Sasa amepewa Nasoro Mwinchui. Kwa nini Mwinchui? Naweza mimi nikasema binafsi kwa upande wangu Mwinchui umri wake unaondoka, lakini pia Mwinchui ni mwamuzi ambaye hajawahi kuwa na makosa ya kufungiwa. Sasa pengine anapewa dabi ili aweze kwenda kuboresha zaidi, ili kwenda kuwaonyesha zaidi waamuzi wanavyopaswa kuwa, kwa sababu waamuzi wao ndo mara nyingi wamekuwa top of the story. Yani mara baada ya mechi kwisha wanaanza kuzungumzwa wao kuliko mechi yenyewe. Sasa amepewa Mwinchui, watu wako surprised kweli kweli. Mimi my opinion, Nasoro Mwinchui he is the one of the best. Yani lazima niseme ukweli kwa sababu nimemshuhudia kwenye mechi alizochezeshwa. Unajua mwamuzi anaweza akawa na makosa madogo madogo, lakini Tofauti kabisa na yule mwamuzi ambaye unaona ana upendeleo, anabeba timu fulani live live. Lakini mimi namwamini ni mwamuzi ambaye amenyooka, ni mwamuzi ambaye sehemu ambako inahusika kadi nyekundu itahusika, sehemu ambayo inahusika kadi ya njano itahusika, na mara nyingi amekuwa mkali sana kwa wachezaji ambao wanamlaghai. Sasa kama ataweza kuhandle hiyo pressure na kama ataenda kuendana na hiyo kasi ya dabi ya Kariakoo pale Unguja pale New Amani, anaweza akamaliza vizuri kabisa kazi yake au karia yake ya uamuzi, kwa sababu anaelekea mwishoni kwenda kustaafu. Kwa hiyo kama ataenda kuitumia vizuri hii, inaweza jina lake likaimbwa vizazi na vizazi, kwa sababu hii ni dabi ambayo itakuwa na mvuto sana, kwa sababu kuna ongezeko la wachezaji wakubwa mno, wachezaji wenye ubora kina Libasse Gueye kwa upande wa Simba ni wachezaji wapya kabisa, kina Anicet Oura ambao wanaingia sana ndani ya box. Kwa hiyo lazima huyu mwamuzi pia afanye sana mazoezi ya kukimbia. Yaani kama mzee wangu Nassor Mwinchui hujajiandaa kwa ajili ya kukimbia, unaweza ukatema damu. Hiyo mechi unaweza ukatema damu mzee wangu. Nakwambia mapema na kutahadharisha. Kama unakula chips na ufanye mazoezi ya kutosha, mzee wangu Nassor Mwinchui, hiyo mechi unaweza ukatapika ulimi hiyo, kwa sababu ni mechi yenye intensity kubwa sana, kwa sababu kuna wachezaji wana accelerate kweli kweli, na ndio maana nilikuwa natamani kuona pia, kwa sababu pia ametafuta vijana wadogo wadogo wamewekwa pembeni kwa ajili ya kumsaidia. Hamduni Said anakimbia sana, kijana mdogo, lakini pia amewekwa mtaalam Kasim Mpanga, naye ana huo uwezo, lakini yeye pia anapaswa kuwa na huo uwezo wa kuweza kutatua changamoto ambazo zinatokea ndani ya dakika zile 90. Katika zile 17 sheria, hakikisha unatafsiri vizuri kila tukio, usiliache. Yaani kabla mchezaji hajafanya tukio, inabidi wewe ndio wa kwanza kudetect, uwe umekwisha fahamu kwamba hapa umefanya makosa, hapa unapaswa adhabu hii, hii inastahili penati. Kama kuna timu inahitaji penati, hata kama ni 5 wape. Kama kuna timu inahitaji penati, hata kama ni 10 wape. Hakuna sheria inayozuia penati zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Sasa kuna Anicet Oura sasa hivi anaingia sana kwenye box, kuna Libasse Gueye anaingia sana ndani ya box, anapiga mashuti ya mbali. Lazima Nassor Mwinchui uwe active ili utengeneze jina lako, ili ubaki wewe kama wewe. Waamuzi wote kila mmoja amefanya kazi yake, wengine wamefanya vizuri, wengine wameboronga. Lakini pale eneo la juu kuna Ino Joseph Loemba naye anaingia kwenye box. Nenda kwa Yanga kule kuna Alan Okello, kina Depu, kina Dube wanaingia kwenye box, wana hatari sana. Maxi Mpia Nzengeli, Dabi wamezizoea anaziweza. Ukiangalia pale kina Pacome, Zouzoua Pacome ameanza mazoezi ingawa alikuwa ameumia. Kwa wao wote wanaitaka dabi. Sasa mwamuzi Nassor Mwinchui hawatazamwi wale wa pembeni wasaidizi wako kina Kasim Mpanga, sijui kina Hamdani Said, hawatazamwi. Unatazamwa wewe kama baba wa dakika 90, kama baba wa sheria 17. Kwa hiyo lazima ukazitafsiri vizuri. And by the way, mimi nimemtazama makosa yake madogo madogo. Hana makosa kama waamuzi wengine. Unajua sio huyu ana upendeleo, huyu anawapendelea watu fulani, kwa sababu kama ni Simba mechi 5 alichezesha wakashinda zote, kama ni Yanga mechi 7 msimu uliopita wakashinda zote, na makosa makosa yalionekana. Simba kulikuwa na makosa makosa ya kwake madogo madogo, kwenye Yanga pia kuna makosa madogo madogo. Kwa hiyo kwangu isije kama ajenda. Nimeona wachambuzi wanawaingiza Simba mkenge, wachambuzi wanawaambia eti Simba gomeni, msikubali Nassor Mwinchui huyu ana uyanga uyanga huyu, ana damu ya Yanga huyu Nassor Mwinchui. Wewe uliwahi kuona damu ya Nassor Mwinchui wewe? Aliwahi kujichanja ukaiona? Kuna baadhi ya wachambuzi wanawaingiza mashabiki wa Simba kwenye mtego kwamba bwana, hii mechi tayari wameshafungwa Simba. Hii mechi Simba tayari wameshatoka mchezoni. Hii mechi tayari Simba sio hawana chao tena. No, big no. Kwa sasa you have to focus. Upaswi kumsikiliza mchambuzi yoyote ambaye anakulaghai na kudanganya hadi kamati kuona imemuona ana deserve, anafaa. Kilichopelekea ni busara na hekima zake. Yaani kilichopelekea uwezo alionao uwanjani na makosa kutokujirudia rudia, hajafungiwa kama waamuzi wengine ambao wameshapotea kwenye ramani, wanafungiwa kila kukicha nyundo, kila kukicha nyundo. Ikichuma bana kinafanya vizuri na huwa hakitokei kufungiwa fungiwa. Kwa kingine ni busara. TFF na kamati wameona busara yake kwamba huyu ana deserve. Busara alionayo ni kubwa, hekima alionayo ni kubwa. Kwa kama atatumia hekima yake, kama atatumia busara yake, ana uwezo mkubwa sana wa kwenda kuamua dabi, kwa sababu hata kuwa na makando makando. Vijana wengi wana shida hiyo ya kutokuwa na busara. Mchezaji anapigwa hadi uone damu imetoka, ya mchezaji anapasuka ndani ya box, lakini unasikia nyanyuka tuondoke, nyanyuka. Kayoko huyo. Na Kayoko amewekwa katika eneo la fourth official pale, mwamuzi wa akiba wa mezani. Siamini kama anaenda kuboronga tena, kwa sababu alishakataliwa.
Anataka kujisafisha upya, kwa hiyo hataweza tena eti leo awapendelee Yanga Afrika. Yalishatokea kutokea, aliwapendelea Yanga Afrika akabainika, lakini this time around yuko kwenye dabi kama fourth official, yeye atakuwa anawasaidia walioko ndani. Sasa sitegemei kuona anaenda kuboronga tena, sitegemei kuona anaenda kuharibu tena. Hii dabi ikachezwa ndani ya dakika 90. Anayepaswa kushinda ni yule aliyojiandaa vizuri. Anayepaswa kushinda ni yule ambaye amejiandaa kisaikolojia, amekaa vizuri kimbinu siku hiyo na wameamka vizuri. Waamuzi wasiwe kigezo cha wao kusifiwa baada ya mechi, waamuzi wasiwe kigezo cha kwenda kuharibu na wao ndo wakazungumzwa. Dabi izungumzwe quality na usajili ambao umefanyika. Kama atazingatia hivyo, Simba namuona awamu hii kuna kitu anakifanya. Yanga awamu hii mjiandae bwana. Simba akicheza mara mbili alivyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga mtaokota kwenye kamba. Nawaambia tena mtaokota kwenye kamba kwa sababu Simba huyu ana hasira huyu. Simba amefungwa mara sita mfululizo. Ni ngumu sana kukubali kwenda kufungwa mara ya saba. So lazima ataingia na intensity ya hali ya juu na atakuwa anataka matokeo mapema. Lakini Yanga pia wana winning mentality, wana uwezo wa kushindana, wameshafunga mara nyingi, wanajua kufunga. Kina Max wanafunga, Pacome anafunga, Dube anafunga, bado wapo. Anakosekana Stephane Aziz Ki na Clement Mzize ambao wao pia walikuwa wanafunga sana. So Yanga bado wana wachezaji timu yao ile ile ambayo inafunga sana, wana ile winning mentality, tabia ya kushinda na wana ile fighting spirit pia. Kwa Simba wakafanye wakaongeze mara mbili yake walioifanya dhidi ya Dodoma Jiji, halafu kila nafasi wanayoipata waitumie. Halafu Nassor Mwinchui kazi yake ni kupeleka pale kati. Endelea kusubscribe Salama Kengele, mambo mazuri kweli kweli.